Well, ni Jumatatu nyingine ndani ya wiki lingine kabisa ya tarehe 12 ya mwezi wa 10. Niko hapa kwa ajili ya kukujuza yale mawili matatu ambayo yametokea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia najaribu kuwaza, tulianza mwaka hivi karibuni tu, lakini tunakaribia kumaliza. Lakini zaidi tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya zawadi ya pumzi anayotupatia mpaka sasa hivi tunazidi kupumua na kuendelea kuishi maisha haya ambayo alitukirimia. Tukumbuke kuna wengi ambao tulianza nao, lakini hivi sasa ninavyoongea mwezi wa 10 hii tarehe 12 hawapo kabisa katika ulimwengu huu, tayari walishatwaliwa. Kwa hiyo wewe una kila sababu ya kumshukuru Mungu mpaka kukufikisha tarehe hii ya 12 ya mwezi wa 10. Anyway, karibu basa kwa mara nyingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa. Right now niko na habari kuntu kidogo kuhusiana na Mama Dangote, Mama Chibu, Mama Simba, Mama Lao. Of course Mama Dangote bana atoa povu zito, na hii ni kwa wale wote ambao wanamuonea wivu ikiwa kama yeye ni mama wa star mkubwa sana hapa TZ, lakini sio TZ tu, hata worldwide nzima. Unapomzungumzia Diamond Platnumz wala hafahamiki kwa Tanzania tu, bali hata katika nchi nyingine pia ni msanii mkubwa. Kwa hiyo mama kama mama ana feel proud kuwa na mtoto kama Diamond Platnumz. Sasa kuna wale ambao tunajua wana viroho vya visokorokwinyo wanaita wenyewe hivyo, yani kwamba wanakuwa na ile roho ya wivu, roho ya husda kwa Mama Diamond kwamba imekuwaje yeye awe na mtoto mwenye mafanikio kama hayo, alafu anakuwa unajua kuna unaweza ukawa na watoto tena, yani sio mtoto, unaweza ukawa na watoto na wote wana mafanikio makubwa, lakini kuja kukukumbuka wewe mzazi kama uliweza kumlea tangu tumboni miezi 9 akaja akatoka, unaona, ukamfundisha, ukamlea, ukampeleka shule, alafu akaja akapata mafanikio akakukumbuka. Ni watoto wachache sana ambao wanawakumbuka wazazi wao. Kwa Mama Dangote ana kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ana kila sababu ya kufeel proud kwa mtoto wake Diamond Platnumz. Hivyo ametoa dongo kwa wale wazazi ambao wana watoto lakini hawawakumbuki hata kuwanunulia vizawadi. Sasa ukitaka kujua Mama Dangote amezungumza kitu gani hiko kupitia Instagram page yake, na je waje wamelipokeaje ama mashabiki wamelipokeaje hilo ambalo amelizungumza Mama Dangote, basi kana mimi mwanzo mwisho ili niweze kukupa full story na uweze kujua ni kitu gani ambacho kimetokea. Right now nikukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama kengele pia utaibofya. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia hapa hapa na usisahau kulike na kushare pia. Mambo ni mengi, lakini kubwa zaidi nilokuja nalo ni kuhusiana na Mama Dangote bana kushusha ujumbe mzito na mnono kwa wale wazazi. Mimi naweza nikasema hivi kwamba huu ujumbe kusema kweli kwa namna ambavyo ameuandika, unaona kabisa kwamba wazazi wale wakisoma, wazazi wale ambao wanajua kabisa wana watoto alafu wamewatelekeza hao watoto, yani ni kwamba mtoto umemsomesha alafu anakuambia mama, naenda mjini mimi kutafuta maisha, ameyapata hayo maisha, amekusahau hata wewe mzazi wake ambaye ulimkuza mpaka kufikia hiyo hatua ya kupata nguvu ya kwenda mjini kutafuta maisha. Wanakuwa wanasahau kabisa wazazi wao. Kwa hiyo mimi Mama Dangote simshangai sana kwa kuyafurahia mafanikio ya mtoto wake na kuringa zaidi na pesa ambazo alizokuwa nazo sasa hivi kupitia mtoto wake, kwa sababu taabu aliyoipata katika kumlea huyo mtoto, kumsomesha kwa namna moja ama nyingine, ana kila sababu ya kuringa sasa hivi. Sasa ameposti picha jana kupitia Instagram page yake akiwa juu ya gari. Hii picha sio mpya, of course alishawahi kuiposti kipindi cha nyuma kidogo, akiwa kwenye gari ambayo alizawadiwa na mtoto wake Diamond Platnumz kwenye birthday yake ya mwaka jana. Na hizi gari zilikuwa mbili, V8 mbili, ambazo mojawapo alizawadiwa Tanasha Donna, lakini moja alimzawadia Diamond, alimzawadia mama yake mzazi, ndo hiyo ambayo inaonekana hapo. Wengi wakawa wanasema ile gari ya Tanasha Donna, Tanasha aliacha huku huku TZ, walimwambia eti asiondoke nayo. Alivyorudi Nairobi akaona tu mimi bora hata niache na vitu vyao, sitaki kuondoka tena kitu kimoja. Anyway, siko hapa kwa ajili ya kumzungumzia Tanasha, niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia ujumbe ambao ameuandika Mama Dangote kupitia hiyo picha. Ameposti picha kadha wa kadha akiwa na hilo hilo gari, akaandika mwambie na mwanao akupatie, akaweka na vimoji kama vya kuendelea kuandika. Huenda kuna vitu ambavyo vingine anatarajia kutuandikia. Sasa sijajua ni kwa nini ameandika haya maneno. Huenda kuna vitu huko ambavyo amevisikia kuhusiana na yeye na mwanae, maisha wanayoishi, lifestyle yao, ndio maana na yeye akaamua kuwajibu hawa watu ambao wana wivu na wanaowadisi sana yeye na mwanae, ama maisha ya utajiri ambayo wako nayo sasa hivi kama masuperstar, kwa sababu mtoto tunamuona ni superstar mkubwa.
Lakini mama naye amepata umaarufu kupitia mtoto. Ni mastaa wachache sana ambao wanawaweka wazazi wao kwenye mitandao, na watu unaona kabisa mafanikio wanayopata wazazi wao kupitia wao watoto wao. Ni mastaa wachache sana. Tumeona kwa Wema tu, labda Hamisa Mobetto na kama hivi Diamond na kwa mastaa wengine, ila ni wachache sana ambao wanawaficha wazazi wao. Kwa hiyo kupitia umaarufu ambao umeupata Mama Dangote, mali ambazo anatuonyesha kuwa nazo, vyote ni kwa nguvu ya Diamond. Laiti kama Diamond angemficha mama yake, watu wangeanza kusema umeona Diamond, hatujui kumuona mama yako hata siku moja, hatujui anaishi mazingira gani, hatujui anaishi maisha gani, wewe una spend mama yako yuko wapi, unaona? Lakini Diamond akaona isiwe shida, mama yangu huyu hapa, na tunaona mama yake amepata umaarufu mkubwa kupitia yeye na mazawadi mengi na maisha yote ambayo anaishi mama na mtoto tunayajua, kwamba tunajua kabisa Diamond ni kipenzi cha mama, na vile vile Diamond anampenda zaidi mama yake kuliko tunavyofikiria. Sasa hapa Mama Dangote anajaribu kutuambia mwambie na mwanao akupatie. Sasa hapa ni kwamba yani ile kama mwanao ana uwezo, mwambie naye akupatie gari kama hili. Ameposti picha kama 6 hivi za yeye na hilo gari, alafu caption ni hiyo hiyo. Sasa nimeona kwenye upande wa comment huku watu kuna huyu amecomment akasema, mbona mara nyingi unakuwa una feature plate number ya gari, imekuwaje leo umeiacha uwe bibi? Aise, Mama Dangote sasa amekuwa ni mtu wa kujibu hizi comment, asilimia kubwa sana amezijibu. Akamwambia yote yana majina yangu toka siku tuliopewa. Yaani ni kwamba hizi gari zina majina yake yeye kama Bi Sandra tangu siku waliopewa, sio kwamba ana feature plate number. Lakini kuna mwingine akamwambia, mama unatamani usichana ila umeshakuacha, ingekuwa ndo enzi zako ungesumbua sana Tanzania hii. Akamjibu Mama Dangote akamwambia, sio ningesumbua, nilisumbua sana, sema kulikuwa hakuna Instagram, waulize wanaonijua. Nikaona replies nyingi sana hapa kwa Mama Dangote. Sema Mama Dangote anajaribu kutuambia kwamba hata enzi za ujana wake alisumbua, sio kwamba sasa hivi eti amepata vile umaarufu na amepata pesa ndio maana anasumbua na kujiweka kama msichana. Ni kwamba hata enzi za ujana wake alikuwa anasumbua, na anatuambia kwamba tujaribu kuwauliza wale ambao wanamfahamu, ni kwamba wanamjua kisawasawa, ni kwa sababu tu enzi hizo kulikuwa hakuna Instagram kama sasa hivi. Kuna mwingine akacomment akasema, mama kama Mama Dangote number 1. Naye Mama Dangote akajibu akaweka vimoji vya fire. Sallam SK akacomment naye akasema, mwanangu mdogo bado, yani anamwambia Mama Dangote kwamba mwanangu bado ni mdogo, kwa hiyo hawezi kunifanyia mambo makubwa kama hayo ambayo wewe umefanyiwa. Mama Dangote akamjibu Sallam SK akamwambia, muombea kuwe salama, sio kuchamba chamba Instagram na ringia mali za mwanangu, kumbe ni ringia ya jirani, inawezekana kweli wanazengo. Yani kumbe hapa amewajibu wale watu ambao wanasema kwamba anaringia mali za mwanae. Sasa unategemea aringie mali za nani? Kwa sababu wewe unazaa watoto kwa sababu gani? Si ili baadaye wakuheshimishe na wewe waweze kukusaidia. Yaani kwamba wewe unamlea mwanao, unamsaidia enzi zile zote za nanile za udogo wake, lakini anapokuwa anatakiwa arudishe fadhila kwako, na zile fadhila lazima uzipokee na lazima uringe mafanikio ya mwanao. Ndio kitu ambacho anakifanya Mama Dangote. Sasa amejibu hivyo kwa kuwachamba wale watu wa Instagram wanaosema kwamba anaringia mali za mwanae. Sasa Mama Dangote anajaribu kuuliza kwamba ni sasa niringie mali za jirani yangu. Inawezekana kweli kwamba niringie zile mali za jirani yangu? Kwa nini niache kuringa mali za mwanangu ambaye nilimkuza mimi, nilimweka tumboni miezi 9 mpaka kapata mafanikio na nikumbuka mama yake? Niache kuringa nimringie nani sasa? Unaona? Kwa hiyo nimepata hii kutokana na jibu ambalo amempa Sallam SK. Sallam SK anasema mwanangu mimi bado mdogo, hawezi akanifanyia mambo kama hayo. Unaona? Mama Dangote anajaribu kumtia moyo Sallam SK, anamwambia muombee akuwe salama, sio kuchamba chamba Instagram na ringia mali za na ringia mali za mwanangu, kumbe ni ringie za jirani. Inawezekana kweli wanazengo? Hehe. Mwingine akamwambia Mama Dangote wanakuonea wivu mama, Mungu ameshakuchagua wewe, kwa hiyo na wao watulie, wangoje zamu zao, kama wana watoto wavuta bangi hawaeleweki, wapambane na hali zao. Na ni kweli kabisa. Mwingine akamwambia Mama Dangote, walimwengu hawaishiwagi maneno, kula maisha mama, kwani ulizaa ili iweje? Kuna ule msemo unasemaga maskini huwa wana maneno mengi, na ni kweli kabisa. Huwa anamwambia Mama Dangote, ukamringie nani sasa? Ringa kwa mwanao babu, vya mume vya manyanyaso mara ho huku vikuta vikuhusu. Of course vya mtoto ndo huwa vina impact kubwa. Huyu anasema tamba tamba sana mama. Mwingine anasema Mama Dangote kula mama tabu, kula mama tabu ya nasibu kichwa ulijua kuijua wewe, kula mwaya tena ununue na ndege watasema tena. Mwingine akasema Mama Dangote wanakuonea wivu mama yangu, tamba achana na wanga wa mjini. Mwingine akamwambia Mama Dangote haiwezekani kabisa kwa raha zako tamba. Ehe, mwingine anasema Mama Dangote haiwezekani cha mtu mavi. Iko cha Mungu. Wanasema Mama Dangote haiwezekani, hiko ndo unachotakiwa kuringa nacho kwa sababu ni damu yako, sio cha mtu tena, wasikufokee. Mwingine akamwambia kwamba nimeona nanilia na comment ya Dida anasema mama wa taifa wakomeshe wenye visokoro kwinyo. Mama Dangote akajibu akasema bado, yani ni kwamba na bado nitawakomesha ipasavyo. Mwingine akasema dharau sasa hizo, nilikuheshimu lakini hapo umedharau mama zetu, da inauma. Yani huyu anaona kama amedharauliwa wazazi wake, yani ni kwamba vile mwambie na mwanao akupe, ni kwamba yani huyu sijajua amemaanisha kitu gani. Anamaanisha kwamba wazazi wengine hawana watoto wa kuwapatia hivi vitu ama ni vipi? Anyway, kuna mwingine anasema leo tumepigwa dongo, sio mbaya, tutawapata tu na sisi. Huyu mwingine akasema bibi mimi nakupenda. Kwa hiyo comment kama zilivyo hivyo, watu wanamwambia mama aringe kwa sababu hiko ndo cha kuringia, ni damu yake. Alipata shida sana katika malezi ya kumlea mpaka Diamond amefikia hapo, ana historia naye, na ndio maana mama nanile hata Diamond pia anaona si vyema kumsahau mama. Unaona, kuna comment nyingi sana lakini wengi ndio kama hivyo. Aise, huyu mwingine anasema Mama Dangote, kumbe ni vizuri, jambo jema kukumbukwa na watoto uliowazaa. Of course ni jambo jema sana kwa sababu tunaona wengi sana kuna watoto wanazaliwa alafu vile wakishapata maisha wanakuwa wanasahau hata wazazi wao, lakini kwa Mama Dangote imekuwa ni baraka kubwa sana kumpata mtoto star alafu anamkumbuka, na ndio maana hapa anatuambia mwambie na yeye mwanao akupatie, ikiwa ni dongo kwa wale wenye wivu wanaomwambia Mama Dangote anaringia mali za mwanae. Sasa mnategemea alingie mali za nani? Alinge na kipi? Na mtoto ndo huyo akampata superstar. Jamani, tuwe tunaangalia na maneno ambayo tunayoongea. Kusema kweli hata haingii akilini. Sasa wewe utakataa mali ambazo anakupa mtoto wako. Yaani ni kwamba mtoto amekuletea zawadi utakataa, na wewe si utairingia kwamba huko huko mtaani unatamani hata kuandika bango kwamba da, hii nyumba kaninunulia mwanangu, ili watu waweze kuona kwamba ni jinsi gani mtoto wako ana pesa na anavyokupenda. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia wala sio la kujificha. Kwa hiyo Mama Dangote, endelea tu kuringa mama. Ndio sehemu pekee hiyo ya kuringia. Unaona, vyote tutaviacha hapa hapa na huu ndio muda wa kuringia hasa, ila tu usimkufuru Mwenyezi Mungu. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili dongo la Mama Dangote kwa watu wenye wivu wanaomzungumzia vibaya kuhusiana na mali za mtoto wake? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.